Bwana awe nanyi.
Mazishi ya Balozi Celestine Joseph Mushi ambaye alikuwa balozi wa Tanzania nchini Austria na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa Vienna yamefanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo alifariki dunia Disemba 12, 2022 alipokuwa akisafiri kwa gari kuelekea Moshi kuungana na familia yake kwa sikukuu za mwisho wa mwaka, huku viongozi mbalimbali wakihudhuria ikiwemo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Poleni sana kwa msiba mkubwa uliowakuta, uliotukuta. Nilipokea kwa mshtuko na mshangao kwa kweli niliposikia kwamba Celestine amefariki. Nikasema why so young? Kutokea nini? Baadaye nikasikia ilikuwa ni ajali ya gari. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri aliyompa kuishi hapa duniani na kwa mchango aliotoa kwa taifa letu na kwa familia yake. Kama ilivyoelezwa kwenye wasifu, Balozi Mushi alijiunga na Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 99. Mimi nilikuwa ndio waziri wakati ule pale kwenye ile wizara. Alikuwa ni mmoja ya vijana hodari, na ile timu yao ile ya vijana 17, mmoja ni huyu naibu waziri sasa balozi, na wengine wengi timu yao wamekuwa mabalozi. Ilikuwa ni team cream. Maana tulipoingia wizarani pale 95, wakati ule ndio kulikuwa na employment freeze. Serikali ilikuwa imesimamisha kuajiri. Sasa tukawa tunalalamika, jamani, sasa mmeacha kuajiri hivi tutafanyaje? Maana tutabakia na wazee tupu wakifika wakistaafu. Lakini hatimaye tukapata kibali na tukapata vijana nadhani 17 pamoja na yeye. Na nafurahi kwamba wengi wao hawa wamepata maendeleo na walio wote ni mabalozi sasa hivi, na wale ambao bado naamini waziri atawakumbuka kumbuka. Kwa sababu it was just a bright team, timu nzuri iliyochaguliwa vizuri kwa uwezo wao, kwa merit zao, kutokana na utendaji wake mzuri. Kwanza tulimpeleka ubalozi wetu New York, baadaye ofisi ya waziri mkuu wakati ule ndugu Lowassa alitaka msaidizi, tukamchukua Mushi tukampeleka kule. Baadaye aliendelea na Pinda. Baadaye nilipokuwa rais, aliyekuwa mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa alipopata ubalozi naye kutoka, basi tukamwomba Bwana Pinda aturuhusu Mushi arudi wizarani na kuwa mkurugenzi, awe balozi na kuwa mkurugenzi wa idara ile ya ushirikiano wa kimataifa. Sijui bado ipo au imechanganywa changanywa. Bado ipo hivyo hivyo. Maana miaka mingi tumetoka huko. Kwa hiyo ni kuonyesha tu kwamba ni kijana hodari, bright guy, lakini sio tu umahiri na umakini wa kidiplomasia, lakini pia kuwa mzalendo. Huwezi kuhoji patriotism yake kwa nchi yake, mapenzi yake kwa nchi yake, na kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Sikushangaa pale Rais Dr. Samia alipomteua kuwa balozi Austria. Maana wakati wote Austria hatukuwa na ubalozi pale, shughuli zake zilikuwa zinaendeshwa na ofisi yetu ya Geneva.
Lakini nishukuru kwamba hatimaye Rais aliamua kufungua ubalozi pale Austria, kwa sababu Austria, ukiacha New York, vituo vikubwa vya Umoja wa Mataifa ni Geneva na Vienna. Ndio maana pale sio tu kwamba kwa balozi wa Austria, lakini pia amekuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyoko pale Vienna.
Kwa niaba ya serikali nirudie kumshukuru Mungu kwa maisha ya Balozi Celestine Mushi na kwa kumuongoza wakati wa uhai wake kulitumikia taifa letu kwa uzalendo, weledi na kujituma. Mchango wake kwa wizara na taifa kwa ujumla utadumu siku zote, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe safari njema na ampe pumziko la milele. Basi wakati nikimaliza, naomba niwaache kwa neno kutoka wanafamilia na wafiwa, kwa neno kutoka Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 11 lisomalo: lakini ndugu, hutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu ili tukamlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amina. Tutakutana tena na Balozi Mushi, na tuendelee kumwombea na tuendelee kuiombea familia, lakini tuendelee kuwa karibu na familia. Tumesema mazuri mengi sana, yasiishie hapa. Tuendelee kuwa pamoja na familia, hususan wakati huu mgumu wanapotuhitaji, lakini hata baada ya wakati huu.
Disemba 2021, Balozi Celestine Joseph Mushi aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Austria na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa Vienna hadi umauti ulipomfika kwa ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Mkata Handeni mkoani Tanga Disemba 12, 2022 alipokuwa akisafiri kwa gari kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuungana na familia yake kwa sikukuu za mwisho wa mwaka. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.